Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Alfaidhina, mambo yanasemaje?
Hongera kwa ushindi.
Salama, shwari.
Inaonekana mmeshinda lakini kama hamna furaha.
Kwa nini tu hatuna furaha? Kwa nini na wakati tumeshinda tunakula furaha?
Sawa.
Ndio zawadi ya Idi Mubaraka hii.
Unaona goli moja linatosha kweli kwa Wydad Casablanca?
Kwa nini lisitoshe? Si ndio maana tumeshinda?
Inamaanisha kwani linatosha kuwapeleka nusu finali na mna mechi ya ugenini?
Kuna kitu kipo hivi. Kuna kitu kipo ambayo nyinyi mnakiuliza, alafu tukisema kila mcheza kwao utunzwa nyinyi hamtaki. Kwa hiyo sisi tumecheza nyumbani tumepata. Alafu hii labda nikukumbusheni tu, mjui mechi na Orlando tulipata hivi hivi. Alafu tukaenda kwao na wao wenyewe wakahangaike mpapatue papatue, wakapata moja la tabu kabisa. Tukaenda kwenye matuta. Kwa hiyo sie kwetu tulichokipata basi tunashukuru. Tutaenda huko tutafanya mapinduzi. Si umeona mpira umechezwa mkubwa na jamaa wamekuja kwa nidhamu, lakini na sisi tumewaheshimu kuangalia. Kocha Robertinho katumia kuwaheshimu kwanza, kuangalia na sio kufunguka. Jamaa walishindwa kufunguka, lakini ndo matokeo yamekuja 1-0, lakini tulioyakosa ni mengi. Ina maana Mungu alikuwa yuko karibu nao, lakini tumekosa magoli mengi. Kwa hiyo hili moja lipo kwa sababu kwao ni duniani na hapa ni duniani. Tunaenda kucheza kwao, kwao hamna mashabiki wataingia kucheza uwanjani, wao watashangilia nje tu. Kwa hiyo ina maana tulichokiona hapa na kwao kitakuwa iko iko, na inawezekana kule kwao pakawa pazuri, uwanja safi, wachezaji wangu watafanya kazi vizuri.
Tuanzie hapo hapo. Imeonekana kila kitu Simba amefanya, ameshindwa kupata matokeo tu ya magoli mengi kama watu ambao walitaka. Unadhani wewe kama mdau wa soka, shabiki, lakini na mtu ambaye unaipenda maendeleo ya Simba, Simba ingie na approach gani ugenini ili kupata matokeo ya magoli mengi kulinganisha na alopata hii leo?
Sio ugenini, hata hapa tumeingia kwa kuheshimu Simba. Hujaona ule mpira wetu wa kufunguka, kucheza, kuwafuata muda wote hivi na vitu, tumewaheshimu. Tunazuia, lakini tunavyofanya mashambulizi tunawataki. Kwa hiyo ina maana hichi tulichokifanya hapa na kwao tutaenda kufanya vile vile, lakini pia unatakiwa ukubali kitu kimoja. Kanuti ametoka kwenye majeraha leo, hakuwa kwenye ubora wake ule tunaojua sisi. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kule, ina maana hizi siku kadhaa atakuwa Kanuti kashakuwa vizuri, kwa sababu ndio kashapata match fitness toka aumie. Kwa hiyo na hakika kabisa tunapokwenda wachezaji watafanya vizuri, na ukizingatia tunapokwenda pichi itakuwa mkubwa, na mpira wa Simba kawaida ni biriani. Hata ndugu yangu huyu Filipo Nzinza, huyu katoka Geita, huyu rafiki yangu yupo Geita, lakini ni mwenyeji wa Katoro. Wakati nimeenda Mwanza kule kila siku lazima nile samaki. Ndo huyu ndugu yangu anaitwa Filipo.
Bwana Filipo.
Yes, katoka Kalamwewe kaja leo kuhakikisha kuangalia Wydad tunamnyoa ndevu zake, na kweli tumemnyoa ndevu zake. Anaondoka kesho na furaha pia, anakula mwewe tena anarudi zake Geita. Kwa hiyo ina maana watu kama hawa kuja hapa Dar es Salaam sio kwamba wamebahatisha, wanajua ubora wa Simba. Simba hafananishwi na yoyote, na uzuri wake kwamba Simba mabingwa ndo tunawahitaji. Ndo maana kila tunayocheza naye, aidha tunayokuwa ametutoa kwenye robo finali au tunayocheza naye kwenye group stage, basi huyo anahakikisha kwamba anaenda kucheza finali. Labda tuje Kaizer Chiefs alitutoa, alicheza finali, lakini Al Ahly umeona tuko naye kundi moja, anacheza finali. Umeona tumekwenda Orlando ile kwenye FA ile shirikisho, amecheza fainali. Kwa hiyo ina maana unaangalia Simba huyu Simba wa aina gani, ina maana tunacheza na mabingwa wenzetu na si wengine. Ndio maana sisi tunasema yoyote aje. Hii kwa Mkapa kama kawaida tunavyosemaga, kunu kwa kukaja, kuisa ni miena kubuja kitali. Si hapa nyumbani. Wakija na nguo zao wanaondoka bila nguo, ina maana wanaondoka uchi. Umeona leo hii si ndio mnayosema mabingwa? Na wale si walikuwa wanacheka sijui hawa mabingwa watakula 10. Hawa leo Mungu kawanusuru. Magoli mengi tumekosa, lakini tumeondoka tumeweka rekodi yetu ya kumchapa. Simba ndio klabu pekee anayokuja yoyote mkubwa hapa anachapwa. Ukitaka hivyo umuulize Sevilla hapa. Mwisho wa siku tu mwisho mwisho kocha akaamua kuingiza na watoto ndo akachomoa, lakini alikula nyingi hapa. Kwa hiyo hii kwa Mkapa hii Mkapa alijenga huu kwa sababu alituona tumeenda kupokea timu yetu pale, watu wengi akajua wamekuja kumpokea yeye, akaambiwa sio wewe bwana hayati Mkapa, hii wameifuata Simba. Akasema mpira kumbe unapendwa huu, ndo akajenga huu. Kwa hiyo huu uwanja wetu sio wa mwingine, mwingine labda afoji. Huu ni uwanja wa Simba. Mkapa alitujengea wana Simba baada ya kuwaona wengi wamejazana airport. Kwa hiyo Simba hatuna jambo dogo. Kwa hiyo hii iliyotokea basi
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.